Moja kwa moja basi niruhusu angalau tuingie katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikaenda kule Kiambogo kule Molo, ambapo basi kuna mwanadada mmoja hapa mtaani hapa alilia mchumba aliyekutana naye mtandaoni alipodinda kupokea simu wala kujibu jumbe zake. Unajua hawa watu wakutania mtandaoni, walipatana mtandaoni, wakapendania mtandaoni, na hujui kama picha ambazo amekutumia pale mtandaoni ni zake real. Kwa hivyo basi akaona mimi nishapata, mimi niko sawa. Kidogo kidogo amemzoea hivi, dada akaenda kwenye mtandao akapata mtu achukui simu afanye nini, alipiga nduru mpaka majirani wakashindwa nini, kumbe ni kuachwa. Please, mambo ya mtandaoni chunga sana. Anyway, kando na hayo nikavuka nikatoka kule eneo la Molo, nikavuka milima bonde mpaka eneo la Mbondoni kule Mwea, ambapo si kule Mwea yasemekana kwamba kuna mzee mmoja wa hapa alimzushia jamaa aliyeoa bintie akimlaumu kwa kutompa mbuzi aliyesalia alipokuwa akilipa mahari. You know, yani mzee baba tu, baba mkwe huyu ambaye basi anaamua kuzushia son in law, kisa na maana eti huyo son hajalipa mahari, hajamalizia mbuzi ambaye ilikuwa alipe kwa mahari. Sasa hivyo umzushie tu mbele ya watu, umpigie tu kelele mbele ya watu, si muongee. Hiyo ndio lugha nyingine ambayo hiyo ni matusi in another way. Anyway, wacha tuache pale. Na vile vile pia nikavuka milima na mabonde, nikafika katika eneo la Mudete kule Vihiga, vandu va Vihiga, Mvendi kule Vihiga kule Mudete, nikapata jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya baada ya mkewe kutishia kumtema ama kumwacha, akidai kwamba jamaa huyu alikuwa anapenda ndumba sana, alikuwa anapenda mambo ya waganga sana. Na nashindwa huyu msichana alipoolewa kwa huyu jamaa hakujua huyu jamaa anapenda waganga, ndiye amekuja kudiscover. Kwa hivyo amemwambia mimi nakuacha. Kwa hivyo ikawa ni kesi wazee wa solve, wazee wa village. Sasa sijui waliafikiana vipi, lakini basi bado kesi ilikuwa inaendelea. Sasa hakujua. Anyway, kwa ajili ya muda niruhusu nimalizie katika eneo la kule Voi, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa pia aliadhibiwa na mkewe vibaya. Unajua ukifika mahali unapata mzee wako anapenda kurushia maneno, oh, wewe hujui kulea watoto, kila wakati yaani ukifanya chochote anakuongelea tu vibaya. Kuna wale wanaume ambao wanajua kuongea tu mbaya, eh? Anaongea wewe hujui, mke wako amebeba mtoto miezi 9, hata hujai mwambia asante kwa kuvumilia hayo yote. Ndio huyu amemlea. Sasa hivi mtoto ako na miaka, anaelekea miaka 3. Alafu bado anakupigia kelele, kelele tu kila wakati. Mama akasema, "Oh, utanijua, utanikoma." Mama alimwachia mtoto na akaishia. Akasema na iwe funzo. Na akamwacha mzee akabaki pekee. So sijui alifanya vizuri, si vizuri, lakini alimwachia mtoto. Mzee sasa hivi tunapoongea hata kwenda kazini ni shida, maana hajapata mtu wa kumsaidia sasa. Hey, mtoto akililia wembe mpe. Na mwanaume akikutetesha je? Maana mtoto ni wembe mpe, na mwanaume mtu mzima ana ndevu. Haya, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii kwenye YouTube. Enda tu pale YouTube tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu subscribe pale, itakuwa vema. No click pia notification bell pale ili ukuwe notified every other time tunaweka ujumbe huo kwenye mtandao huo. Na kwa yule ambaye basi anatizama kupitia kwenye video hii pale kwenye YouTube, chini ya video hii kuna neno subscribe in red. Click your neno subscribe, then ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click the notification bell ambayo iko hapo kando, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, sign in, then click the notification bell, na Mungu akutende wema. Na kumbuka basi ni Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu, ndio hivyo.